Shalom, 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 mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Ni jambo ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Kwa wema wake imempendeza tena nione siku ya leo, niifikie saa hii nikiwa ningali hai. Na wewe mtoto wa Mungu mahali ulipo uweze kupata nafasi hii kuifikia saa hii au kuiona siku ya leo ungali hai. Mimi na wewe kila mara ninaukumbusha, sio kwamba tulikuwa wema au watakatifu kuwazidi wengine, sio kwamba tulikuwa waadilifu kuwazidi wengine ambao tunawafahamu, ambao unawafahamu, umewaona wakishabadilisha majina yao wakiitwa marehemu. Lakini nataka ujue kwamba sio ujanja tumetumia, sio akili, sio siasa, sio filosofi, sio fedha ungeweza kutumia ili uweze kuiona siku ya leo, ili ufike kwa muda huyu, ili nifike kwa muda huyu. Lakini nataka tujue, nataka ujue, nami nijue, ni kwa fadhili za Mwenyezi Mungu, ni kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu ambaye imempendeza mimi na wewe tuifikie saa hii, tuione siku ya leo tungali hai, ili tuweze kumrudisha shukurani au kwa kutengeneza maisha yako, kuweza kupewa muda tena wa kuweza kujirekebisha, ili saa ikifika mwenye nyumba kija akute tayari umeshajirekebisha. Basi kabla ya kuendelea na huduma ya siku ya leo, twende mbele za Mwenyezi Mungu tuombe kibali kamili, ili tumusihi Mungu mwaminifu anze pamoja nasi na endelee pamoja nasi na amalize pamoja nasi huduma hii ya siku ya leo. Basi twende kuomba mtoto wa Mungu. Tumuombe Mungu atujaze Roho Mtakatifu, atupe hekima na maarifa. Tuombe. Baba Mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo, ninakuja mbele zako mimi pamoja na msikilizaji wangu. Tunasema asante kwa wema na fadhili zako, upendo wako usiopimwa. Asante kwa kutuongezea tena muda na kuiona siku ya leo, kuifikia saa hii tungali hai. Tumeamini na tumetambua na tumeelewa kama ni kwa neema tu, ni kwa fadhili zako. Tumeelewa kama sio ujanja tungetumia, sio fedha tungetumia, sio akili, sio filosofi, lakini ni neema tu. Hatujawasita ambao wamebadilisha majina yao ya kuitwa marehemu, na wenyewe walipenda waione siku ya leo, walipenda wafike saa hiyo angali hai, lakini Baba wewe ulipenda kuwachukua kwa ajili ya mapenzi yako. Basi tunasema utukufu na heshima vikurudilie wewe Mungu unaotawala, wewe ulio na neno la mwisho juu ya binadamu, wewe ulio na muamuzo, ni wewe peke, hakuna Mungu mwingine. Hakuna Mungu mwingine hajawahi kuwepo au atakuwepo isipokuwa wewe, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Yakobo. Basi katika jina la mwanako Yesu Kristo, mimi na msikilizaji wangu tunanyenyekea chini ya msalaba wako Bwana Yesu. Ninakuja mimi binafsi kwanza, ninasema nipeleleze, peleleza moyo wangu, nipeleleze Yesu Mesia, nipate kibali kamili. Takasa moyo wangu, angalia kama nimeukosea. Inawezekana nimeukosea. Ninaishi katika ulimwengu nimekuwa Sodoma na Gomora. Hata ninakanyaga kwenye ardhi ambayo imejaa uovu, inatoa harufu ya dhambi. Lakini Yesu uliyomlinda mtumishi wa Koroti, na mzidi kunilinda. Tazama mahali katika mawazo yangu, fikirio yangu, ambapo Bwana sikuweza kuwajibika kama mtumishi wako, sikuweza kuwahudumia wote kama kwa muda au kama vile ingenipasa. Naomba unirehemu, nioshe.
Fua moyo wangu, achilia matone ya damu yako aendelee kudondoka. Ninatamani usogelee utukufu wako, nilete mahitaji ya watoto wako nisipokuwa na laumu mbele ya uso wako. Wakulisema maombi ya mwenye dhambi ni kelele, nami naamini kwamba maombi atakaenda kupata kibali mbele ya uso wako. Asante Bwana Yesu wa kunirehemu na kuniosha na kunitakasa. Asante kwa damu yako ya thamani. Mimi sifikia hata siyafa, na ndio maana niko chini ya miguu yako. Asante Bwana kwa kibali kamili. Nikubali niwalete watoto wako wa kiume na kike kutoka pande nne za dunia. Bwana, wanaojinyenyekesha pamoja na usogelea kijito cha utakaso, wanahitaji kuoshwa na kutakaswa kwa damu yako ya thamani. Usiwaachilie kamwe. Yesu, wewe ni Alfa, naomba ukawaoshe. Wewe ndiyo unaoshughulika, ndio sadaka tumepewa inaoshughulika na dhambi. Muoshe Baba huyo kijana, huyo binti huyo anaomba na kutubu, aliyokubali kuacha maovu, anaokubali kusema umuoshe mfyanyango mukanyage, anaomba rehema, anaomba umurehemu, amekubali, ameamuru kufanya toba na msamaha. Bwana, usimwachilie kamwe, endelea kumwosha na kumtakasa na umuwezeshe, ili maombi yake asiweze kuwa kelele, aweze kupata kibali mbele ya uso wako. Asante Yesu kwa damu yako ya utakaso. Asante kwa bomba lako isiyokauka. Asante kwa kijito kisipokauka. Asante Bwana. Asante, utukufu na heshima ni vyako Bwana Yesu. Basi ye Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, niko mahali hapa ni kwa ajili ya utukufu wako, siyo kwa ajili ya utukufu wangu mimi. Na ndio maana ninakusihi, achilia uwepo wako, achilia maarifa, achilia hekima uweze kuwaka ndani yangu, uniongoze na ukasimame mwenyewe. Achilia maneno yako yoweka ndani yangu Bwana, niyaseme, nitoe ujumbe wako kama ambavyo umekusudia leo, niweze kuutoa, nisiongeze wala nisipunguze. Chukua midomo yangu, mimi nikuwe chombo tu, nyunyuzia Bwana kwa maji yako uweze kuniongoza. Achilia Roho wako afanye kazi ndani yangu, mimi nikuwe chombo tu, na utende yale kama ambavyo umekusudia kuyatenda leo. Nipe ninene kama ambavyo umekusudia ninene. Asante kwa kuwa najua kwamba tanda neema juu yangu. Achilia wingo wako na utukufu wako juu yangu. Achilia wamalaika wazunguke maeneo haya, achilia malaika wazunguke maeneo ya msikilizaji wangu anayeenda kuungana nami katika maombi, ukatande neema juu yake. Asante Bwana Yesu, fungua moyo wa msikilizaji wangu. Neno la leo kamutie nguvu, neno la leo kamuvukishe tena, imupe kuendelea kusonga mbele, imupe kuacha uovu na kwenda kutenda mema kwa ajili ya neno lako Bwana. Neno lake ende kuzaa matunda na tena matunda ya kudumu kwa ajili ya utukufu na heshima vyako Bwana. Asante e Mungu. Basi ninaamini kwamba wewe ndio utaenda kufanya huduma yako Bwana. Ni wanaokuja wasirudie kama vile wamekuja mbele zako. Ninaomba Bwana muda na saa hii, na Ibilisi kasikie ninasema kwamba hana nafasi, hauna nafasi Ibilisi katika muda na saa hii, katika huduma hii. Ninafunga utawala wako wote, ninafunga milango yako yote kwa jina la Risako Ramakasika Ramatakoromo Kotikisika Rakasako Rikasiko Rakasako, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Asante e Mungu, sifa na utukufu na heshima ni vyako, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Naamini kwamba hii ni siku ya Bwana ambayo ametukabisa tuweze kusikiliza tena ujumbe. Leo nina ujumbe juu ya wewe ambaye umemwamini. Neno hili narudilia tena kwako wewe ambaye umemwamini Kristo, wewe ambaye unasema kwamba umepokea wokovu, unaishi katika ndani ya wokovu, na yule ambaye anasema kwamba mimi hakuna chochote ninachokijua, mimi sijamfahamu, ambaye unaendelea kutenda dhambi huku unaishi katika hali ya usharati, unaishi hali ya uongo, unaishi hali ya ushirikina, ya wizi, uzinzi, masengenyo, majivuno, kiburi, Ubaguzi, kula rushwa na mambo mengine kadhalika. Nina ujumbe wako siku ya leo. Naamini kama ujumbe huu utaenda kukusaidia na kukuweka katika hatua nyingine katika maisha yako. Basi ujumbe huu tunaisimamia neno hili ambaye ni neno inatoa katika kitabu cha Ezekieli sura hiyo ya 18. Ninapenda nisome kuanzia mstari wa 21 hadi wa 24. Lakini ninakushauri mtoto wa Mungu, wewe soma kwanza mstari wa 21 hadi wa 32. Nami ninasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Kama mtu muovu akiachana na dhambi zake zote alizotenda, kama akishika kanuni zangu zote, akatenda yaliyo ya haki na sawa, huyo hakika ataishi, hatakufa. Makosa yake yote aliyoyafanya hayatakumbukwa, kwa sababu ya uadilifu wake ataishi. Je, mimi Bwana Mwenyezi Mungu nafurahia kufa kwake mtu muovu? La hasha. Mimi napendelea achane na njia zake mbaya apate kuishi. Lakini mtu mwadilifu akiacha uadilifu wake akatenda uovu na kufanya machukizo yale yale aliyofanya mtu muovu, je, huyo ataishi? La matendo yake yote mema aliyotenda hayatakumbukwa tena, atakufa kwa sababu ya uasi na dhambi aliyotenda. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la leo inakuja kutusaidia kama nimekwisha sema, ni vikundi viwili vinavyoongelewa mahali hapa. Maana yake ni vikundi vya walio waovu ambaye wanamrudilia Mwenyezi Mungu na kuacha uovu. Tunasikia kwamba na kikundi kingine ambacho ni ambao wanampenda Mwenyezi Mungu, wanaotenda mema, wanaotenda yale Mungu anayotaka watende, lakini baadaye wanachoka wakaanza kutenda uovu tena. Tumusifu Yesu Kristo. Katika vikundi viwili ambavyo nimesema kwamba leo unapata ujumbe we ambaye unasema ningali naishi katika hali ya dhambi, nawe ambaye unatenda uaminifu. Ujumbe wako unaokuja siku ya leo maana yake ni hii: wewe ambaye uko katika hali ya maovu, unaona kwamba siweze tena, Mungu aweze akanihurumia, nimetenda madhambi, nimezini, nimeua, nimeiba, lakini moyo wako unabaki unadunda. Nimefanya, nimetoa mimba, nimetoa mimba kadhalika, nimepima, nimezini na kadhalika. Siwezi ngahesabu wanaume nimezini nao, siwezi ngahesabu wanawake nimezini nao, nimeiba, nimeiba, nimekula rushwa mara nyingi, nimeleta, ni mimi mwenye majivuno, mwenye kiburi, ninawadharau wote, naona hawafai, naona wanifikie. Ni mimi mwenye kusegenya, mwenye jaruzi, ninaonea wivu wengine, sitaki na kuwa na maendeleo. Tumusifu Yesu Kristo. Yesu anakwambia siku ya leo, ukichukua mwamuzo mwenyewe, ukisema nimechoka na kutenda uovu, ninataka nimwendee Kristo, ninataka nifanye toba na msamaha, Yesu anasema ataondoa mzigo huo. Yeye ndiyo sadaka tuliyopewa inayoshughulika na dhambi. Atachukua mzigo wako, wewe hutachoka tena. Atachukua mzigo huo na wewe atakuweka huru. Atakuweka huru kwa damu yake ya thamani aliyomwaga msalabani.
Na ataweka na yale yote ambayo umeyatenda na ule uovu ambao umeutenda. Haijalishi umetoa mimba mara 100, haijalishi umeua, wewe ni mshirikina, lakini kama umeamuru kuachana na uovu huo, umeamuru kumkabidhi Yesu Nazareti, umeamuru we mwenyewe kutoka moyoni bila kusukumwa, bila kulazimishwa, hakika Yesu atakufanya kiumbe kipya, atakupa moyo mpya, atakupa nafsi mpya, na atafunika ule uovu, hatarudia kuangalia tena, hatarudia kukumbuka tena. Utakuwa kiumbe kipya na utaondoa katika itao cha hukumu. Jina lako litafutika, litaondolewa na litaingizwa mara moja kwa moja katika kitabu cha uhai. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya, haleluya, mtoto wa Mungu. Inawezekana mahali ulipo ulikuwa unawaza, mimi hata nikienda haiwezekane, Mungu aweza kanisamehe, nimeua mimi, nilikuwa mshirikina, nimekuwa mchawi, nimeua namna gani, nimeua namna gani, nimekula rushwa namna gani, nimewanyanyasa wayatima, wajane, sikusimamia haki ya binadamu, nimetumia mamlaka yangu, nimetumia uheshimiwa wangu. Lakini Mungu anasema kwamba yeye atakumbuka umeyatenda. Kama umechukua mwamuzi wa kufanya toba na msamaha, wa kusema nimechoka, nimechoka na usharati, nimechoka na uzinzi, nimechoka na uongo, nimechoka na majivuno, nimetambua kama mimi siko chochote, mimi ni maji tunayomwanguka, hauwezi kuyakusanya, mimi ni kama maua, maua anayopendeza lakini kwa muda anayayuka. Na ndio maana nimechukua mwamuzo wa kumwendea Kristo, yeye aliyo na uhai, yeye aliyo na maisha ya kudumu, yeye aliyo na maeneo ya kudumu. Hakika yale yote atayakumbuka. Leo unasemaje, mtoto wa Mungu? Unakubali kumkabidhi Kristo? Kristo anakungojea mahali ulipo kijana, anakungojea binti, anakungojea mama, anakungojea baba. Muletee mzigo, muletee yote na kusumbua, muletee huyo, muletee hiyo tamaa inayowaka, muletee hiyo tamaa ya usharati. Baba kijana, wewe binti, unasikia mwili unakusumbua, anasema niletee, nikusaidie, nikuweke huru. Wewe unaokuwa na muda, unasikia moyo unakwambia uue, hauonee huruma baba, hauonee huruma mzee, hauonee huruma mtoto, hauonee huruma hata binti kijana. Kila mmoja unatafuta uue. Unaona kwamba unasikia damu, mikono yake imejaa damu, mikono yake imejaa damu kwa ajili ya ubaguzi. Angalia yale yote, lakini leo Kristo anahitaji ufanye kiumbe kipya, ili ile saa isikuje ukutungaro na sinzia, ungali katika usingizi. Mwenye nyumba si ukutu na lala katika uzinzi, asiukutu ungali katika uuaji, asiukutu ungali katika ubaguzi, ubaguzi wa kabila, ubaguzi wa mkoa, ubaguzi wa nchi. Lakini simamia haki, simamia haki na bila kuwa na ubaguzi, simamia kila mmoja, ile asiukute mwenye nyumba unalala katika wizi, huku naiba, utakuwa umemalizika, hautapata wakati tena, hautapata saa ambayo anasema njooni mlete mizigo yenu. Hautapata muda huyu tena, hautapata muda wa kuacha rushwa, hautapata muda wa kuacha uzinzi na usharati, hautapata muda wa kuacha uongo, majivuno, jaruzi, kiburi. Hautapata tena baba, kijana, binti. Lakini leo ni sauti inayokuambia ili uweze kurekebisha maisha yako. Ungali hai, ungali unapumua, ungali na uwezo wa kufungua mdomo wako na kusema Bwana, ndiyo Bwana, nimekubali ukurudilia. Nimetambua kwamba wewe ndiyo Mungu. Nimeona kama nimeishi katika maisha ya giza, lakini ninahitaji nami niingie katika maisha ya nuru. Tumusifu Yesu Kristo. Basi Yesu anakuahidia na kusema kwamba ukikubali hiyo, amekuahidia, ukikubali hiyo hakika utaishi.
Na hatakumbuka maovu uliyoyatenda. Angalia upendo wa Mungu jamani, hatakumbuka yale maovu yote uliyoyatenda, kwa kuwa Yesu mwana wa kondoo alipigiliwa msalabani, alipigiliwa migereza, alipigiliwa mijeredi, alipigiliwa misumari kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe. Ndiyo sadaka tumepewa ikashughulike na dhambi. Haleluya, mtoto wa Mungu. Haleluya, mtoto wa Mungu. Sijui kama wewe ndio unachukua mwamuzo, ndio unachukua mwamuzo, haulazimishwe. Katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 15 kuanzia mstari wa 15 ndipo anaelekeza kwamba amekabisa uhuru binadamu ajichagulie. Wewe ndio unaweza kuchagua uzima au kuchagua mauti. Unaweza kuchagua moto au kuchagua maji. Tumusifu Yesu Kristo. Tumusifu Yesu Kristo. Ndio maana mtoto wa Mungu, mahali popote ulipo katika muda na saa hii, basi endelee kutafakari, uendelee kuwaza, nifanye nini? Nifanye nini? Unakubali kumkabidhi Kristo? Unakubali kubadilika? Unakubali kuacha uovu? Unakubali kuacha uzinzi? Inawezekana ulikuwa unaitwa kahaba, ile jina ya kahaba itafutika. Na ndio maana nilisema wengi watafikiri watakapotazama watasema yule si yule kahaba, yule si yule alikuwa anajiuza kwenye mageste, yule si yule alikuwa anafanya na uzinzi na kila wanaume wote anajulikana, alikuwa anafanya uzinzi na wanawake wote anajulikana, si yule anafanya uzinzi, wanamjua wote, wanamtambua. Kumbe nawe ulishampokea Kristo, ulishamkabidhi ule usharati, ule uzinzi ukapo umemupa Yesu ambaye ndiye ameshughulika na sema, njooni mniletee niwasaidie. Ukimpa na kufanya kiumbe kipya. Yeye ukisoma mstari wa 32 ndio unasema, sifurahie kifo cha mtu yeyote, hivyo tubuni ili mupate kuishi. Hafurahie ambaye anaangukia kwenye dhambi, hafurahie ambaye anaendelea kuishi katika maisha ya uovu, hafurahie na kidogo, hafurahie. Anahitaji tuokoke, anahitaji tumwendeye, anahitaji tumpe uovu yale ambayo anakusumbua, kila ambacho kinakufunga, kinakuzuia ili baadaye usione utukufu wa Mungu. Inawezekana tena umempokea Kristo, lakini kuna mambo machana yanazidi kukufunga. Uonga hujauacha, jaruzi hujaacha, ungali na jaruzi, hautaki watu akwe na maendeleo, au unaona kama huyu ameenda kunizidi, unawaka na kiburi, unawaka na jaruzi, na inasimamisha, inaenda kushusha na kuondoa tena na imani yako, inaendelea kukushusha chini bila kujua. Lakini leo ninakwambia uweze kujua, baba, kaka, kijana, binti ulipo, achana na jaruzi. Achia ambao uone kama Mungu anatoa kulingana kadri ye mwenyewe anavyotaka. Kadri mwenyewe anavyotaka. Usione yule ni tajiri, usione kama yule ana maendeleo, yule anaendelea. Hata angalia na katika kanisa kuna unakuta jaruzi au katika vikundi, lakini inawezekana unanisikia mahali popote ulipo, achana na jaruzi. Achana na jaruzi, itaupeleka, itakuangamiza, itaondoa na imani yako, itakurudisha mahali pale ulipotoka usiposimama imara. Na ndio maana katika siku ya leo nasema kwamba tuachane na uovu, tuachane na yale yote yanayotutenga na Kristo, ili tumwendee Kristo, tumkabidhi Kristo, tumupe Kristo, ili Kristo aweze kuendelea kutufanya viumbe vipya. Usiangalie ukoje. Yeye iko tayari kufanya kiumbe kipya, iko tayari kutengeneza, iko tayari kuumba moyo mpya ndani yako. Jina la Yesu lipewe sifa. Jina la Yesu lipewe sifa, mtoto wa Mungu. Haleluya, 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 haleluya. Na kwa nini ulikuwa unaogopa? Unaogopa, unasema mimi siwezi nkasamehewa tena. Msamaha kijito cha damu ya Yesu kinatiririka masaa 24, hakikauke. Ni kijito kisipokauka. Basi ninaenda katika kipengele cha pili ambacho inasema kwamba yeye anaambia Yesu, lakini mtu mwema atakapoacha uwema wake, akiacha uadilifu wake na kuanza kutenda uovu. Ndio maana nasema unageuka, unaanza kuwa na kiburi, unaanza kuwa na jaruzi, unaanza kuwa na wivu, una mahali pale unaanza kurudia chini.
Kwa kusonga mbele unarudia chini. Unafikiri niko naenda, lakini unarudia chini. Jina la Yesu lipewe sifa. Ndio maana anasema mtu mwadilifu, Mungu anasema mtu mwadilifu. Je, mtu mwadilifu akiacha uadilifu wake na kaenda kutenda uovu sawa sawa ya yale wanaotenda waovu, je, ataishi? Neno lijibu ikakuwa asha, hataishi. Na yale mema aliyoyatenda, yale ambayo umeyatenda, haijalishi umefanya, umekuwa umejitoa kwa yatima, umekuwa umejitoa kwa maskini, umekuwa umejitoa kwa wagonjwa na kuwatazama. Haijalishi ulikuwa unaomba namna gani, haijalishi ulikuwa mtumishi wa Mungu, haijalishi ulikuwa evangeliste, ulikuwa mtumishi wa Mungu, ulikuwa umeitwa, ulikuwa muhuduma, lakini leo ninakwambia habari njema. Kama ukiacha uadilifu, usiposonga mbele, Mungu anakutakia, Mungu ananitakia nisonge mbele. Habari njema ikasonge mbele, huduma ikaendelee, kutenda mema ukaendelee, kufika dakika ya mwisho, kufika ushindano, kufika mahali ambapo tutavikwa taji ya ushindi. Tuendelee kutunza wokovu tuliopewa na mwana wetu na Bwana wetu Yesu Kristo. Tuendelee kutunza wokovu, endelea kutenda mema, fanya kila ambacho umeitiwa. Amekujalia neema, neema ya upendo, endelea kuwa na upendo. Amekujalia huruma, endelea kuwa na huruma. Amekujalia kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kupigana na Ibilisi. Usikubali Ibilisi aondoe neema yako Mungu amekupa. Usimame imara na nao kushindia ni Mungu. Kama jana tulivyosikia, hata maadui wakisimama wakiinuka, hata ni maelfu na maelfu, wewe tegemea Mwenyezi Mungu, tegemea aliyokuita, tegemea aliyokuteua. Uendelee kuomba, endelea kuwa kwenye zamu. Mungu atakuwezesha, Mungu atakuvukisha tena. Jina la Yesu lipewe sifa. Ndiyo nikanakwambia wewe ambao neno nimeambiwa mimi, nawe umeambiwa kibaba kijana, wewe ambao unampenda Kristo, wewe ambao umemfanya Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, wewe ambaye unafurahia na neno lake, wewe ambaye unafurahia na matendo yake, basi endelea kusonga mbele, endelea kuwasaidia watoto wa yatima, endelea kuwajali maskini, endelea kuwajali, endelea kujiachilia. Usiende, usirudie katika mahali pale umetoka. Usitamani kurudia Misri, usitamani kurudia uzinzi, usitamani kurudia kulala na wanaume, usitamani kurudia kulala na wanawake, usitamani kurudia mahali pale uliporudia. Ukitamani kurudia mahali pale, ndipo utaangamia. Jina lako litaondolewa katika kitabu cha wokovu na kuingizwa katika kitabu cha uangamizi cha hukumu. Jina la Yesu lipewe sifa. Ni lazima ujumbe niufikishe. Ni lazima ujumbe huu mtoto wa Mungu upate. Mahali popote utakapoweza upata neema. Simamia imani yako, simamia wokovu uliopewa, simama imara, endelea kuomba, kuomba, ukesha, kuomba na ukesha. Ili mwana wa kondoo atakapokuja, mwenye nyumba atakapokuja, anikute niko tayari, niko macho, akute tayari uko macho, ili uende pamoja naye naweze kupewa na ukute nyumba yake imekamilika mbinguni na kiti chako lishanunua, na ndipo furaha yake itaendelea kuongezeka. Tumusifu Yesu Kristo. Ndio maana mtoto wa Mungu, siku ya leo neno hili kusaidie zaidi, ende kukupa nguvu ya kuona kwamba ni muhimu, ni vema kusonga mbele, ni vema kama ni mtangazaji wa Injili, endelea kuihubiri Injili bila hofu, bila kuogopa. Endelea kufanya huduma, we mhuduma, endelea kufanya mtumishi wa Mungu, endelesha na utumishi bila kutafuta faida yako, bila kutafuta faida ya ulimwenguni, lakini tutafute faida ya Mwenyezi Mungu. Tutafute ili tupate siku moja kuvikwa taji ya utukufu, taji ya kazi tuliyozifanya. Na ndio maana lakini ukichokea njiani, yale yote ambayo umeyafanya haitakumbuka, haitakumbukwa tena. Haijalishi umetenda makubwa, haijalishi umefanya huduma namna gani, haijalishi umesaidia watu wengine, lakini haitakumbukwa. Ni maandiko yamesemwa, Utakufa kwa ajili ya huo uovu. Utapelekwa jina lako kubadilika kwenda kwenye kikao cha hukumu kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya uovu wangu au kwa sababu ya uovu wako. Lakini sikutakie au sinijitakie hivyo. Ninaomba tusonge mbele, ninaomba tuendelee kupiganana usiku na mchana, tusimame, tuandale siku, tuombe, tumtangulize Mwenyezi Mungu, tujue kama tuna Baba mbinguni, tuna Mungu wetu, Mungu wetu harare, tuna Mungu mbinguni anaotutetea, anaotupigania usiku na mchana. Jina la Yesu lipewe sifa. Jina la Yesu lipewe sifa. Naamini kwamba mtoto wa Mungu utasimama imara, utaendelea kusonga mbele katika imani yako. Hautakubali kurudishwa nyuma, hautakubali shetani achukue taji yako. Usikubali, ni bora uanguke, ni bora ujipige uanguke, lakini uendelee. Au ni bora uteseke, ni bora utukananwe, ni bora uonekane kama hufai, ni bora wakuseme vibaya, ni bora lakini uendelee kusikiza sauti ya Mungu. Endelea kuangalia imani yako, endelea kusonga mbele kama Yesu alivyoendelea kusonga mbele, kama mitume walivyoendelea kusonga mbele, kama waliomwamini zamani, mababu wetu waliomwamini, wakina Abrahamu, Eliya, wakina Petro, Paulo, Sila, Yakobo, wakina Isaya, Ezekia na wengine wote ambao walimwamini, wakina Noa, waliendelea kusonga mbele katika changamoto. Tukijua habari ya Sodoma na Gomora, Loti aliendelea kutenda mema, aliendelea kujitakasa hata mji ulioharibika. Wanaume kwa wanaume wanafanya uzinzi, wanawake kwa wanawake wanafanya uzinzi, lakini aliendelea kutenda mema, yeye aliendelea kusonga mbele. Na wewe ninakushauria kaka, baba, mama, kijana, usiangalie ulimwenguni unaoiga, usiige juzi nilisema usiige mitindo ya ulimwenguni, lakini endelea kuiga kumpendeza Mungu, endelea kukaa kwenye miguu ya Mwenyezi Mungu, endelea kusikiliza sauti ya Mungu. Tamani kusonga mbele, tamani kumfahamu zaidi, tamani ukisikia sauti yake, tamani kujifunza, yeye aendelee kukufundisha. Haleluya, mtoto wa Mungu. Haleluya, mtoto wa Mungu. Naamini kama ya machache kusaidie kuendelea kushika na kuangania imani yako, kusonga mbele, kuangania wokovu wako. Hasikuwe mtu wa kunyang'anya kile ulichokipokea. Na wale wengine ambao nakubali kumrudilia Kristo, ili tuungane, ili utukufu na heshima ikamrudilia Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Basi ya machache abarikiwe na Mwenyezi Mungu. Naomba Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu, endelea kumfundisha, endelea kumpa kuelewa zaidi mtoto wako, ili aweze kuangalia imani yake, ili aweze kuchagua, ili aweze kusonga mbele. Mahali ambapo amekuwa amechoka, mahali ambapo alikuwa anataka aache ukovu, mahali ambapo alikuwa anataka kurudia Misri, kuanzia leo akatirize, aseme nitasonga mbele. Kufa ni Kristo, kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Aweze kusonga mbele, na siku moja tuweze kukutania mbinguni, tutaposifa, tutakapoimba na kuzunguka kiti cha enzi. Amina. Basi mtoto wa Mungu, tunaenda kufikia kipengele kingine, kipindi kingine ambacho ni kipindi cha mahitaji kwa wale waliotuma mahitaji yao, na tunawaombea wote, na watakapoweza kupokea neno hili, neno ambao tumesikia, ili iweze kuwasaidia. Tunaenda kuombea wale wanahitaji kuacha uovu, wanahitaji kabisa kuondoa ule mmea ambaye umekuwa kizuizi, ili wasisonge mbele katika kiroho, ili uachilie waendelee kusonga mbele. Tunaombea wale wote wanahitaji kuachana na uovu, lakini inashindikana, wanaosumbuliwa na tamaa, uzinzi, wizi, uongo, jealousy, kiburi, hasira, wanahitaji kuviacha. Tuombee tena na waliotuma mahitaji yao, wale wako nafanya, wanaelekea kwenye, wako nafanya upasuaji, wanangojea upasuaji, wanangojea Walio katika wanatunza wenzao, wako hospitalini, wako hoi, hawatikisika waseme, wako wanapumulia katika mipira, na wengine ambao wana matatizo ya ndoa, matatizo ya watoto, na wengine ambao katika muda na saa hii wanatamani upata kazi, wanatamani upata uhamishaji, wanatamani upata visa, wanatamani mafanikio ndani ya ndoa zao, wanatamani kupata mchumba, anaitamani kupata mume mwaminifu, mama mwema, kupata mke mwema, anatamani na uomba na ugusie Mungu. Basi tunaenda mbele za Mwenyezi Mungu. Mungu anayoona yeye akatende, akatawale tena na tujaze nguvu tena kusonga mbele katika utumishi, katika ukovu ambao umepewa, uende kusonga mbele na kuutunza. Tunaenda kuomba, tumtegemee Mwenyezi Mungu, yeye Mungu mwaminifu. Tuamini damu ya Yesu inatosha. Basi kama wewe uko tayari, mwekee mgonjwa mkono, weka mahali panapoumia yule ambaye atikisika, weka kwenye juu ya kichwa chake. Wewe ni mgonjwa mwenyewe, unaweza kuinua mkono wako, basi weka kifuani, ukasema, damu ya Yesu ni rehemu, unitakase, unisafishe na uniponye roho na mwili. Na unamuombea, muombee kwanza apone roho, na uweze upate na kumwombea apone mwili. Basi tunaenda mbele za Mwenyezi Mungu. Ninajua Yesu ni mwaminifu. Leta magonjwa yako, leta huo ukimwi na ukusumbua muda na miaka na miaka, ukikubali kumkabidhi Kristo. Leta hiyo kansa, kansa katika utumbutumbu, kansa ndani ya tumbo lako, kansa ndani ya kichwa chako, kansa ndani ya mguu wako, kansa ndani ya ziwa lako, kansa ndani ya kizazi chako. Kubali kumkabidhi Kristo. Mara ambapo wadakta wameshindwa, yeye amesema isipowezekana, inawezekana kwake. Inawezekana. Luka 18 sura ya 18 mstari wa 27. Ambacho hakiwezekane, impossible is possible with Jesus Christ. Kila ambacho hakiwezekane, tukikuwa pamoja na Kristo kinawezekana. Imani yake itakuponya. Unaamini leo, mahali ambapo umeumia, mwambie Yesu aunganishe mishipa, aunganishe mifupa. Inawezekana umetoka operation, umetoka katika upasuaji, lakini unaendelea kuumia, lakini endelea kushika mahali ambapo umefanyiwa. Mwambie Yesu arekebeshe, rekebeshe mahali ambapo hawakuweza kurekebesha madakta. Wewe unaojua mifupa yangu, unaojua mishipa yangu, usinipite, niguse Yesu. Magonjwa ya sumu anateketezwa. Yale ambayo umeruka ikakuwa sababu miguu yake inavimba, anaenda kuteketezwa kwa jina la Yesu. Haijalishi ni mapepo yamekusumbua kutoka baharini, kutoka kaburini, kutoka chooni, kutoka milimani, atateketea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana wa kondoo. Tunaenda kuomba. Inawezekana we ni mjamzito, inawezekana we ni mtasa. Shika tumbo lako, shika pete yako, chete cha ndoa, kati ya matatizo, vurugu na kelele ndani ya ndoa yako. Ere Mungu asimame, mwambie simama mwenyewe Jehova, simama mwenyewe Yesu, siweze mimi. Endelea kuomba, endelea kuomba. Leta shida lako, tatizo lako. Ni tatizo ya kazi, yeye ndiye aliyo na kazi zote, yeye ndiye aliyo na kazi zote. Ni tatizo ya mume, yeye ndiye aliyo na wanaume wote. Ni tatizo ya mwanamke mwema, ndiye aliyo na wanawake wema wote. Ni Bwana wetu Yesu Kristo. Twende tukaombe, twende tukaombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la Yesu Kristo mwanako wa pekee. Tazama, ninasema asante mimi pamoja na msikilizaji wangu. Ninasema asante kwa neno lako, neno lako la uzima, neno lako ambao umetupa katika siku ya leo. Ninasema asante kwa watoto wako ambao wamelipokea, wala atakapokwenda kulipokea liweze kuendelea kujenga na kuwaletea na kuwainua na kuwatoa tena katika hali, katika itao cha mauti na kuwaweka katika itao cha uhai.
Basi ninawaleta wote unahitaji Bwana ukurudilia, ambao wanasumbuliwa na ushirikina, wanasumbuliwa na uzinzi, uasherati, wanasumbuliwa na uongo, wanasumbuliwa na wivu na kiburi na jaruzi, hasira na mambo mengine kadhalika. Lakini leo wamesikia neno, ujumbe huu, ujumbe huu umewagusa, umewachoma ndani ya moyo yao. Bwana, usinyamanze kimya, wanahitaji ukurudia Bwana. Angamiza mumea ambao hujaupanda, wende kuangamiza muda na saa hii, uangamize ndani ya watoto wako. Wanahitaji kurudilia, wamechoka na ukahaba Bwana, wamechoka kuitwa wizi, wamechoka kuitwa waizi, lakini wanahitaji kurudilia. Leo ukawaende kawaguse Bwana, mutembelee mmoja baada ya mwingine. Yesu, angamiza ule mumea, shetani akasikie, shetani akanyamanze, kuzimu na nyamanzisha kwa damu yako Yesu Mesia. Teketeza pepo ya usharati, ramakasikirimikasaka ramakasikirimakasaka. Teketeza pepo ya uzinzi, pepo ya uongo, pepo ya ujaruzi, pepo ya kiburi, toa ndani ya baba huyo, kijana huyo, binti huyo, pepo ya kuwaka tama ya usharati ndani ya kijana huyo, ndani ya binti huyo, teketeza kwa damu yako Yesu. Ninateketeza kwa damu yako Yesu Mesia, ninateketeza, ninateketeza. Achilia kijana huyo, achilia binti huyo, inatoweka pepo ya uzinzi, inatoweka, inatoweka. Ondoa uongo, ondoa majivuno ndani ya walio watoto wako ambao wanahitaji utumikia, ndani ya mama huyo, ndani ya baba huyo, ndani ya kijana huyo, binti huyo, ondoa majivuno, majivuno yanayosababisha na utajiri, majivuno yanayosababisha na mali. Bwana, usinyamaze kimya. Majivuno yanayosababisha na elimu na cheo, Bwana usinyamaze kimya. Tunajua kwamba sisi hatuko chochote, hatumeleta kuna chochote tumeleta, na tutarudia kwako bila kupeleka chochote. Yobu ndiye amekuwa mfano. Bwana, tunakuja mbele zako, ninawaleta watoto wako, usinyamanze kimya. Angamiza sauti ya shetani anaonesha na kuwainulia kiburi. Bwana, ukakiangamize, ukakiondoe muda na saa hii. Na I command you Jesus, I command you Jesus, Jesus, Jesus. Ninakuita Bwana wa mabwana, Alfa na Omega. Yesu, simama mwenyewe, simama jemadari mkuu Jehova, simama Bwana Yesu, simama ukateketeze. Inateketea, inateketea, kiburi kinateketea, hasira inaangamia, hasira inaangamia, wivu unaangamia, ubaguzi ukaangamie ndani ya baba huyo, kijana huyo, binti huyo. Asante, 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 asante kwa yale ambayo umeyatenda, asante kwa yale uko unayatenda ndani ya watoto wako, ndani ya watoto wako, kuwaweka huru. Nyunyuzia basi moyo mpya, panda tena moyo mpya, nyunyuzia maji, wape moyo mpya, moyo wa utii, moyo wa hekima, moyo wa maarifa, moyo wa upendo, moyo wa maombi, moyo wa unyenyekevu. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Ramasika rinta karamatato roko tirimikisirika tanto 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 sirika tanto tanto, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Pokea unyenyekevu, pokea utulivu, pokea hekima, pokea maarifa, maarifa ya Mungu. Asante Bwana Yesu, asante, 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 asante Mungu wetu, wewe ni mwaminifu. Asante Bwana Yesu. Tazama niwalete wagonjwa kwa ujumla, walio katika muda na saa wanasubiria upasuaji, walio wagonjwa Bwana, waliotuma mahitaji yao na ambao wako natuma na muda na saa hii, na wale ambao hatuwajui lakini wanahitaji msaada Bwana, wanaelekea operation, wanaelekea upasuaji, au katika muda na saa hii wako kwenye koma, wako kwenye hali mbaya, wanaosema kwamba inakwisha. Simama mwenyewe Yesu, nina imani na damu yako Bwana, mkono wako ukafanya upasuaji, mkono wako ukaende kumtengeneza baba huyo, ukaende kumtengeneza mama huyo, kijana huyo, binti huyo, mtoto huyo. Usinyamanze kimya Bwana Yesu, shughulika na operation hiyo, shughulika na upasuaji huo, shughulika katika muda na saa hii, kata mipira walio katika wanapumua kwenye mipira Bwana, ukawawezeshe, ukakamilishe pumuzi, ukakamilishe afya. Wewe ndio una viungo vya kila binadamu, wewe ndio una neno la mwisho juu ya binadamu, wewe ndio ulio na pumuzi ya kila binadamu. Bwana, usinyamanze kimya, usinyamanze kimya. Tembea hapa kwenye maodi, tembea muda na saa hii, tembea na kwenye manyumba Bwana, wanaoteseka na makansa wako wanafanyiziwa operation, wako wanafanyiziwa upasuaji. Bwana, Kimya, kausha vidonda vya kisukari, kausha vidonda vya kansa kwa jina lako Bwana Yesu. Ta kansa inakimbia, ninanyamanzisha kwa damu yako Yesu Mesia. Ukimwi ukakimbie kwa uwezo wa damu yako Yesu Mesia. Tembea muda na saa hii, tembea baba huyo, mama huyo, kijana huyo anaoteseka, anasema mtembelee, anasema umuguse, anasema umuguse, anasema murehemu. Marasika marakasako marakasika marakasako, murehemu Bwana Yesu, mutakase Bwana Yesu, ukamuponye kwa damu yako ya thamani. Achilia damu yako, mkono wako sio mfupi, sio mfupi. Damu yako inateketeza magonjwa, yanateketea magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya kansa. Bwana shughulika na operation, shughulika na upasuaji Bwana, ingia katika chumba hicho, madaktari watapoenda Bwana, gusa mikono yao, gusa visu wanavyotumia, gusa vyombo wanavyotumia, vinatakaswa kwa damu yako Yesu Mesia, vinasafishwa kwa damu yako Yesu. Achilia malaika wako wahusike na upasuaji huo wa baba huyo, mama huyo, kijana huyo, mtoto huyo, kwa damu yako Yesu Mesia. Funika uwepo wako, shetani kanyamanze, kuzimu kanyamanze, kwa uwezo na mamlaka yako Yesu, kwa uwezo na mamlaka yako Yesu. Tunaita uhai, tunaita uhai, tunaita uhai. Asante, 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 asante Mungu, asante kwa yale unaendelea kutenda, asante kwa yale unaendelea kufanya. Wewe ni Alfa na Omega. Asante kwa kuwafuta machozi, asante kwa kuwafariji watoto wako. Ninawaleta wengine wote walio wagonjwa, endelea kutembea na usumbuliwa na sumu, ambao wamemeza masumu. Bwana akateketee masumu ndani ya miili yao, anateketea. Wengine wayatapike, wengine wayaharishe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Unavyosikia ndani ya mwili wako, kama kuna kitu kinatembea, kinateketeka, kinatoweka kwa damu ya Yesu. Na ponda kabisa, sionee haya. Yesu ni Yesu, endelea kuponda, endelea kuponda, tembelea mtoto wako, endelea kuponda. Shetani anakimbia, mapepo anakimbia, pepo kutoka kaburini, pepo kutoka chooni, kutoka milimani, kutoka baharini, zinakimbia kwa jina la Yesu, zinatoweka kwa jina la Yesu, toweka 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 kwa jina la Yesu. Moto unawaka, kuta zinaanguka, kuta zinaanguka. Tikaramakatako mikitirimikatako soko rimikitakasako ramakasiki. Asante Bwana Yesu, asante Jehova, asante kwa utendaji wako. Endelea kutenda, usinyamaze kimya. Tembea walio katika ndoa, tembea walio katika ndoa, achilia amani, niachilia amani kwa damu yako Yesu. Wewe unaitwa mwenye amani, ninaachilia amani ndani ya ndoa ya mama huyo, ndani ya ndoa ya baba huyo. Rekebesha Bwana Yesu, haushindwe na kurekebesha. Wewe unaweza Yesu, tawala Yesu Mesia, rudisha amani. Asante, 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 asante. Ninawaleta wengine, ninaleta walio wagonjwa, walio watasa, wajawazito na karibia kujifungua, na wale wanaitwa watasa. Yesu haujashindwa kitu, haijalisha miaka imepita, mama huyo anazidi kutegemea, amesema ni wewe peke, msaada unatoa kwako, ameona kuna msaada mwingine. Bwana ukagusa kizazi chake, Bwana ukajitukuze, Bwana ukajitukuze, ni kwa ajili ya utukufu wako. We unaweza Bwana Yesu, unaweza ufungua kizazi, unaweza Yesu Mesia, unaweza Jehova, unaweza Bwana, kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya shukurani zote ni zako. Asante, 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 asante Bwana Yesu. Mupe ujifungua salama, anaitamani ujifungua salama, muguse Bwana Yesu. Asante, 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 asante. Wasaidie wanahitaji kusafiri, wanahitaji visa, wanahitaji Bwana, saidia wakimbizi. Angalia Bwana Yesu ambao wamemaliza lakini watoke. Bwana ingilia makesi yao. Bwana simama, ukafungue milango, ukafungue njia Bwana Yesu, uwasaidie. We unapenda wakimbizi Yesu, we umekuwa na we mkimbizi, wasaidie Bwana, usinyamanze kimya, wasiteteye, wanahitaji msaada kutoka kwako. Asante Bwana Yesu, asante jamadari mkuu Jehova, asante Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, asante unastahili kuhimidiwa na kuabudiwa. Asante kwa yale yote unayoyatenda. Wasaidie walio mahakamani, wasaidie wanatarajia kwenda mahakamani, uwawezeshe na uwashindie kwa uwezo wako. Tunafunika Bwana Yesu na nyamanzisha ajali za ghafla. Damu ya Yesu kafunike vyombo vya utoto wako, watumishi wako wanapoelekea. Funika mikutano ya Injili, funika wainjiliste, funika watumishi wa Mungu mahali popote unapokuwa Bwana Yesu, na wingu wako kafunike, uzidi kwa mahali pale kwa uwezo na mamlaka ya jina lako. Asante Bwana Yesu, linda watoto wako, walinde kwa mkono wako wa kuume, kwa mkono wako wenye nguvu. Asante Mwenyezi Mungu, tunajifunika damu yako sisi wote, tunajifunika damu yako Bwana Yesu. Sifa na utukufu ni vyako. Ushukuriwe kwa wale ambao unaenda kuyatenda, wale ambao umewaponya, wale unaenda.
Kuwasaidia, unaenda kuwajibu, kuwapa amani ndani ya ndoa zao, unaenda kuwaamrisha, unaenda kuondoa mapepo na mambo mengi kadhalika unapokwenda kuwatendea watoto wako. Utukufu, shukurani, vyote bila kupunguza ni vyako hata milele. Amina. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom, mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii tena. Basi naamini kwamba Mungu ni mwaminifu. Uendelee kutafakari juu ya mwisho wako, hautatenda dhambi, na ndio utaendelea kutenda mema na kutimiza kila ambacho kila wakati unafundishwa. Peleka maandiko matakatifu ndani ya matendo, ili Mungu akuwezeshe kusonga mbele na siku moja tufurahie pamoja katika ufalme wa mbinguni. Basi nikutakie wikendi njema, nikutakie shughuli njema. Mungu anakupenda na mimi ninakupenda. Mwenyezi Mungu akipenda, tutakutana tena siku ya Jumatatu. Ubarikiwe sana. Usisahau kuniombea katika kuombea waombezi ambao watakapoweza kusaidiana nami katika siku ya Jumapili na saa 9 kamili katika nchi ya huku Holanzi ya Europa, saa 9 kamili. Niombeye ili Roho Mtakatifu, Roho wa upambanuo awe juu yangu. Nakutakia kila heri mtoto wa Mungu. Asante.